Kiasi cha euro milioni 1.3 sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 3.5 zimetolewa na serikali ya Ujerumani kupitia wizara yake ya Uchumi na Maendeleo katika uanzishaji wa mradi huu.
Center of Excellence for ICT in East Africa.
Katika taasisi ya Nelson Mandela wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia wa Tanzania Profesa Joyce Ndalichako amekitaja kituo hicho kama nguzo muhimu katika kufanikisha azma ya Tanzania ya viwanda, lakini pia kuwafunza wataalamu watakaokwenda kusaidia kudhibiti ubadhirifu wa mali za umma katika nchi za Afrika Mashariki.
Tunaposema uchumi wa viwanda, hatuwezi kufanikiwa kama teknolojia yetu itakuwa bado ni ya chini, kama tutakuwa bado hatuko wa makini katika kutumia tafiti na uvumbuzi katika kuleta maendeleo.
Makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela, Profesa Emmanuel Luoga amesema kituo hicho ni cha kipekee kwa nchi za ukanda Afrika Mashariki na kitawajengea uwezo wa wataalamu kwenye eneo la miamala kwa njia za kielektroniki, mifumo ya kiusalama pamoja na usafirishaji.
Na hasa kabisa kwenye hii program tunaangalia kwamba tutafanyeje sasa ili mitandao ya teknolojia ifahamike na watu wengi na isaidie katika kukuza teknolojia yetu hasa katika tunapoelekea kwenye masuala ya viwanda.
Kikubwa tunachojifunza ni jinsi ya kutengeneza teknolojia kama hizo na kutumia kusolve matatizo kwenye jamii. Matatizo mengi kwenye masuala ya afya, mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa sasa programu za mafunzo kwenye kituo hicho zitatolewa kwa wanafunzi 27 kutoka nchi za Afrika Mashariki kasoro Sudani ya Kusini, ambapo wawili kati yao wanajifadhili wenyewe na wengine wanafadhiliwa na serikali ya Ujerumani. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.